Unajua siri yake iko wapi? Na hii ndio faida ya Ramadhani. Wallahi ukiikosa hii Ramadhani umekwisha. Lakini nakuhakikishia Ramadhani ya jubu ma kabla. Ramadhani inafuta ufukara uliopita miaka iliyopita. Ramadhani inafuta madhambi yaliyopita, na ishu yenyewe iko hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qadha fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura وصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام. والله إن أعداء الإسلام لا يعرفون قيمة رمضان، ورمضان يكفيه شرفا أنه ركن من أركان الإسلام، ورمضان يكفيه فخرا أنه أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ورمضان يكفيه عزا أن الحسنات فيه تتضاعف. قال إبراهيم النخعي: ركعة في رمضان بألف ركعة، وسجدة في رمضان بألف سجدة، وتسبيحة في رمضان بألف تسبيحة، وصدقة في رمضان بألف صدقة. ورمضان بين الشهور كيوسف بين إخوته، فكما أن يوسف أحب الأولاد إلى يعقوب، فكذلك رمضان أحب الشهور إلى علام الغيوب. فاختار الله رمضان من بين الشهور، وربك يخلق ما يشاء ويختار. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا أرحم الراحمين. Enyi ndugu Waislamu, Nichukue fursa hii muhimu sana, hasa nyakati hizi za ashrul awakhir min Ramadhan. Nichukue fursa hii kukuhusieni mwanzo na hata nami kuhusia nafsi yangu katika masala mazima na mazito ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa nyakati hizi za isharatu hamra, taa nyekundu imewaka ya kutuaga Ramadhani. Na ndio maana hata mwenyewe Rasulullah, fa idha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan, kila likifika kumi la mwisho la Ramadhan akifanya vitu vitatu: shaddul mizara, aiqadha ahlah wa ahya lailahu. Kumi hili la mwisho la Ramadhan alikuwa Mtume mwenyewe akifunga mkaja, akikazana katika ibada, akijiandaa na akiamsha familia yake, na akauhuisha usiku mzima ndani yake. A'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik. Anasema umri wa ummati wake ni kati ya miaka 60 tu au miaka 70. Wallahi ni wachache watakaofika miaka 100. Na ndio maana kiongozi mkubwa wa umma huu aliondoka duniani na umri wa miaka 63. Hata saibu yake Abu Bakar ni Siddiq alikufa na umri huo huo miaka 63. Hata kipenzi chake, mke wake, anisa wake, jalisa wake wa sharikatul haya Khadijatul Kubra aliondoka na umri wa miaka 65. Na wengi kina Imamu Shafi miaka 52. Sasa kuna baadhi ya mambo yamewekwa katika huu umma, ukidili nayo utapata umri mdogo sana, lakini utahesabika hesabu zake kama umri wa watu wa zamani. Ndio maana Mtume alikuwa akikazana katika kumi hili la mwisho. Ndani ya kumi hili la mwisho kuna siku moja, laqad faddala Allahu ashya'an ala ashya', Mwenyezi Mungu amefadhilisha vitu vingi sana juu ya vitu. Hii inaitwa sunnati tafadhul. Faddala Allahu jabalan ala sa'iri aljibal ala wa hiya jabal Uhud. Wa faddala Allahu yawman ala sa'iri alayyam ala wa huwa yawmu Arafa. Wa faddala Allahu baladan ala sa'iri albilad ala wa hiya Makka almukarrama. Mwenyezi Mungu katukuza mji wa Maka, katukuza milima, mlima Uhudi, kaitukuza siku ambayo ni siku ya Arafa, tena akatukuza mpaka maji ala sairil miyah, na haya ni maji ya Zamzam, katukuza vingi. Lakini wafaddala Allahu lailatan ala sairil layali, lakini kuna usiku mmoja Mwenyezi Mungu ameutukuza kuliko siku zote za dunia, na hii ni siku ya Lailatul Qadr. Anasema mwenyewe khairun min alfi shahr, ni bora, ni sawa na miezi 1000, na miezi 1000 ni sawa bin sawia na miaka 83 na miezi 6 au na siku za kuhesabu. Kama utapata umri wa miaka 60 au 70 ukazidiriki Lailatul Qadri 45 tu, wallahi utapata umri mdogo, lakini utakuwa umetanua umri wako. Na hii ndo sharafa ya umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani Karim, maadui wa Waislamu wanatambua thamani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat ila akhir al-ayati al-karima. Aya hizi nitazichukua kwa kidogo tu kwa sababu tayari tokea mwanzo wa Ramadhani tumezizungumza sana, lakini nitazichukua kuonesha uzito wa saum, alafu kisha baada ya hapo tupate kukompea na siku tulizokuwa nazo. Ndani ya Suratu Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi waumini. Tena sigha aliyoitumia ya harfu nidaa, ametuita kwa waumini. Huu ni mwito wa peke yake.
Unaweza ukasikia ya ayuhan nas, ya ayuhal kafirun, ya ayuhal munafiqun, zikushughulishe kwa sababu hiyo yote ni Qur'an. Lakini ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, jiambie hivi, fatanabaha ya fulan, kaa chonjo we fulani, kuna mpenzi wako anakuita ambaye ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuita kwa upole, kwa mapenzi na usahali. Na hizi ya ayyuhalladhina amanu bid'an wa thamanin, ukizihesabu ndani ya Qur'ani zinakwenda mpaka zinavuka 80. Ya mwanzo ipo katika hiyo hiyo Suratu Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u. Zilianzia hapo zikaenda mpaka mwisho katika Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Enyi waumini, waumini ndio sie hapa tuliokusanyika Mtambani, tunamuomba Mwenyezi Mungu aziongezee nguvu imani zetu na zitufae baadaye. Sasa wanawachuoni wanasema ukiona mwito huo umeitwa, ujue kuna mambo mawili, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazungumza na wapenzi wake. Allahu waliyul ladhina amanu imma fihi amrun khairun yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu. Kuna amri tu au kuna makatazo, pengine kuna jambo la kheri mno linaamrishwa. Mwenyezi Mungu anaanza kuwavuta masikio watu maalum, kana kwamba kuwanong'oneza vile, au kuna jambo lina hatari, hataki hata mmoja miongoni mwasi aingie katika hatari hiyo. Sasa ukisikia tu ya ayyuhalladhina amanu, fungua mapema masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, linataidhu biha walinakhudhahu ibra, ili tupate kuaidhika na tuchukue mazingatio. Miongoni mwa hizo ni hii hapa: enyi mlioamini, naam, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo la kufunga, jambo la saumu. Muda mchache ameingia Sheikh Suleimani hapa, anasema sauti yake inagoma goma kwa sababu ya saumu. Na hata mimi pia leo nimesimama katika mimbari hii tukufu, katika manabiri nyingi. Kabla ya Ramadhani ipo nguvu, iko hamu ya kuzungumza, lakini mwenyewe aliotuita ndani ya saumu ana appreciate kwamba funga ni kuteseka, ni kuumia, ni jambo gumu. Angalia hata sigha iliyokuja, ametumia maneno ya majhuli ambayo ni kutiba. Kitu chochote ambacho ni chepesi, kina utamu, kina huruma ndani yake, hakitumii sentensi hizi. Hizi ni sentensi za vitu vifananishe kama vifo vile. Vitu vyepesi vinatumika kwa maneno ya kataba. Kataba ala nafsihi rahma. Vitu vitamu vyenye kheri. Kule mwisho katika sura zile, katika aya hizi za saumu, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, ukianzia uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum, mwisho asema wabtaghu ma kataba Allahu lakum, patilizeni yale ambayo amekuandikieni Mwenyezi Mungu kwenu. Mwendee mke wako, pengine ukapata mtoto. Jambo la kumwendea mke ni jambo la usahali, lina huruma ndani yake, lina kheri ndani yake, yakatumika maneno ya kataba. Lakini ukiona kitu kimefardhiwa kwa kutiba, wanawachuoni wanasema ni shaqun, ni kitu kigumu mno, ni kitu kizito, hakina urahisi. Na ndio maana ukipita humo humo katika aya za Bakara, hata Mwenyezi Mungu wakati anatuita sisi katika ishu ya vita alitumia sentensi kama hii, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum. Hivi sasa mnaitwa mkapigane na nyinyi hampendi kuuana. Ukisikia maaraka, hamlu silahu ala alkuffar imma an tantasir wa imma an tastashhid. Ni kwenda katika ardhu maarakia, unakwenda na panga, imma urudi na intidhari ya kupona au ukatoe kichwa upate shahada. Na sisi hatupendi mambo ya kuuana. Sentensi ile ile anatuita katika vita, leo anatuita katika jambo la saumu.
Ni kuonesha jambo la saum. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anajua uzito wake, na kwa sababu anajua uzito wake hakuanza ya ayuhannasu kutiba alaikumus siyam, alitupoza ya ayuhalladhina amanu, vipenzi vyangu nyie, wahurumiwa wangu nyie, na kuiteni kwenye ishu ya kukaa na njaa kuanzia asubuhi na sitakauka. Autwash, utakaa na kiu. Mara nyingine utamtaka mke wako, hapo utakoma mpaka jua litakuchwa, utateseka hapa kati hapa, hutokunywa maji. Mara nyingine presha ikapanda, ukaishiwa nguvu. Hili jambo ni gumu. Sasa ya Rabbi, unatupenda wewe, mbona unatupa kibarua hiki ya arhamar rahimin? Mumkin la nutik, pengine hatutoweza jambo hili. Mwenyezi Mungu akapunguza ukali, akaweka kafu ya tashbih, mushabbahum bih, kama kutiba ala alladhina min qablikum, hata walopita walipata maonjo haya, walipata ibtilaya hii, walipewa majaribio haya. Huu ni kupunguza na ni usahali wa uzungumzaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukisikia kuna jambo zito lakini fulani ashapatikana nalo, ile hamaki inapungua kidogo. Akumbe hata waliopita walipata mtihani kama huu. Naam, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ni gumu, lina thamani, ndio maana nakupeni. Faida yake ni nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Yuridu Allahu an yazraa fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Allah, Mwenyezi Mungu anataka aoteshe mche katika roho zetu, jina lake linaitwa attaqwa. Na taqwa na uchamungu ndo jawaz, ndiyo pasipoti, ndiyo kitambulisho cha kwenda nacho paradise. Mtume anaulizwa, akthara ma yudkhilu nnasu ljannata, kipi kitawapeleka watu kwa wingi peponi? Akasema taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla pamoja na kujipamba na tabia nzuri, makarim al akhlaq. Ucha Mungu huo unapatikana ndani ya Ramadhani. Njaa inasababisha nafsi ikakauka ikaingia katika taa. Angalia watu wanavyoswali Ijumaa, msikiti huu tabani unajaa, lakini leo umejaa zaidi leo kwa sababu ya rehma ya Ramadhani, kwa sababu ndani yake kuna njaa. Hata Mtume anasema inna Allaha yabghudhu kulla ja'dhariyin jawadhin, Mwenyezi Mungu anamchukia mtu mwenye kula sana, alokuwa mkatili, anaopiga makelele sokoni, kwamba ile kula inasababisha pia nafsi ikawa na yabisi na jeuri na ukali na kiburi, kwa sababu ya shibe tu, si chingine chochote. Njaa ni tiba kubwa, ndio maana leo una hamu ya kuisoma Qur'an. Na Ramadhani yurina imekuja kutuonesha tu, laqad indana isti'adat, sisi wote tunaweza kheri. Ndani ya Ramadhani kuna tarkib au kuna muraqabatu fil amal, kuna kufuatilia amali. Ndani ya Ramadhani mtu hataki impite Qur'ani yake, hataki impite, anasoma juzuu moja, anasoma juzuu mbili. Ndani ya Ramadhani mtu hataki jamaa impite, anasali tarawih. Sasa Ramadhani imekuja kukuonesha tu, hata miezi mingine unaweza ukafungua msahafu ukasoma, wewe unaweza wewe. Ramadhani imekuja kukuonesha unahudhuria leo sala ya jamaa hukosi. Ramadhani inakuja kukuambia mimi ni kulia, mimi ni kitivo, mimi ni shule, mimi ni chuo, na kuelekeza tu. Hata miezi mingine si wa Ramadhani unaweza ukasali jamaa. Hivi sasa unasali kiamu laili na tarawehe. Ramadhani inakuambia na miezi mingine pia unaweza vile vile. Watu wametahawal, wamebadilika kwa ajili ya Ramadhani karimu. La'allakum tattakun. Inatakiwa hapa muwe wacha Mungu. Jambo hili litaisha lini Waislamu? Mwenyezi Mungu akapunguza akasema ayyama ma'dudat. Ramadhani ni masiku machache, msije mkasema tumekubali lakini itakuwa mpaka lini? Si ndio kuamshana vidonda vya tumbo. Ayyama ma'dudat ni masiku machache, wallahi siku 29 ama 30, hakuna funga ya 31, kwamba yatoleni macho kwa sababu yanapita haraka. Ayyama ma'dudat. Sasa tumekubali Lakini mimi nina udhuru, itakuwaje? Mwenyezi Mungu bado akapunguza pia, msifunge wote. Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, atakayemkuwa mgonjwa mpaka ule ugonjwa tumempa jina kwa ugonjwa huo, sio subhanallah, sijafunga jana ukucha nilijikwaa umetoka, kwa hiyo leo siwezi nikafunga. Ugonjwa hasa akifunga itakuwa hatari kwake. Allah anasema huyu asifunge, lakini akasema au msafiri tena. Mwenyezi Mungu ajibu. Wallahi, ukiwa ndani ya safari, japo umetoka Tanga kuja Dar es Salaam, vile ulivyoendelea na saumu yako, au ungeachia saumu, ujira wake ungekuwa mkubwa sana kuliko kuendelea kufunga. Na hivi ndio ilivyo hivi. Ndio maana aya za mwisho, faman shahida minkum ash-shahra au ayyi minkum al-khabara ayyi minkum al-butuni, atakayekuwa ndani ya mji si msafari si msafiri, basi afunge, lakini msafiri tu asifunge, relax. Bwana Mtume ndio mfasiri wa Qur'an. Siku hizo anatoka Madina mpaka akafikia kijiji kinaitwa Qura al-Ghamim, tena ushakwenda wakati wal asr, akachukua glasi ya maji akanyanyua kikombe ili sahabaze waone, akawa anakunywa maji. Watu wakasema saa hizi najua lishaondoka bwana, kutoka Madina mpaka Qura al-Ghamim. Hapana, mimi naweza kukaza, mimi nakaza, siwezi nikafungulia. Mtume akaambiwa kuna watu hapa wameendelea na saumu zao, wametenda jambo la kheri, hakuwapongeza. Akasema ulaika usatun, ulaika uswatun, watu hawa ni waasi mno. Inna Allaha yuhibbu an tu'tiya rukhsahu, Mwenyezi Mungu anapenda watu kuziendea ofa zake, zawadi zake. Sisi ashatuita wapenzi. Sasa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wapenzi ametoa hadia mbili, ametoa zawadi mbili. Na akasema Mtume, inna Allaha yuhibbu rajulain, Mwenyezi Mungu anapenda watu wa sampuli mbili. Watu wa mwanzo wale ambao wakisafiri kasalu salatihim, wanapunguza sala zao. Hii ni zawadi, ni ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wakisafiri aftaru, wanakula mchana huo wa Ramadhani. Sasa Mtume ndani ya Ramadhani akafungulia sababu ya safari, na hapa ni kuonesha ad-dinu yusra, dini ni nyepesi, dini ni kuenjoy, wala tushaddidu din, usije ukaifanya dini ngumu, kwa sababu yoyote hajaifanya dini ngumu wallahi isipokuwa imemshinda. Mtu yoyote anaifanya dini ikawa, kuna baadhi ya mambo ukiyafanya yanasababisha Uislamu wako ukafana. Hata zamani kuna kijana mmoja alikuwa mzuri wa sura, akapotea baadhi ya miezi kadhaa, sahaba wa Mtume. Baadaye akakutana na Mtume, kakonda, kawa mbaya wa sura. Mtume ambie, abika wajaa, unaugua nini wewe? Ambia, la, mimi mzima ya Rasulallah, mimi mzima, lakini unavyoona hivi ni qiyamul layl, nimesali sana usiku, hizo saum wisal, sina mapumziko, naitaka pepo. Mtume asema walaysa min albir, adhabta nafsaka, umeitesa nafsi yako, na hii si kheri hii, hichi ulichokifanya wala sikupongezi. Uislamu hauko hivi. Yuko ndugu yake wa kunyonya naye ziwa moja, ndugu wa kunyonya ziwa anaitwa Uthman bin Mad'un. Siku hizo Mtume anapita pahala anakuta wanawake wanafurahi wanacheka, lakini mmoja ni hazina, amehuzunika sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Sayyida Aisha, akamwambia nenda kamuulize yule bibie hasa ana shida gani huyo. Na miongoni mwa mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa mke zaidi ya mmoja au kuoa wake wengi ni kwa sababu ya kufikisha taalimu kwa kina mama. Yule anayesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake ameoa tu kama kupenda wanawake, huyu ni jahilin jahulun majhulun wa mijhalun, na ana ala zote za jihala mtu huyu, kwa sababu Mtume ashaddu nnasu lhaya min alkhadrai fi hidriha. Mtume alikuwa na haya, alikuwa na aibu kuliko mwanamke mwari. Angalia siku hizo anakuja mwanamke anamfesi Mtume uso wake, ambia ya Rasulullah, nimekuja mimi ni mustafti, nataka unipe fatwa.
Ana mutahaidha ya Rasulallah, nimepata damu ya hedhi, haidhatun kathira, hii hedhi nyingi sana ya Rasulallah, nipe fatwa we kiongozi wa dini, hii hedhi yangu ikikatika nifanye nini ya Rasulallah? Mtume akaona habari nyingine hizi, akaambia basi chukua kitambaa alafu kiwekee ajmal al-atur, kiwekee a'la al-atur, perfume nzuri, miski nzuri, alafu utaweka. Angalia mwanamke hajafahamu, nikishachukua kitambaa kizuri nikaweka manukato mazuri, niweke taban, niweke wapi ya Rasulallah? Mtume ambia weka kule hedhi ilikotoka kule. Kule hedhi ilikotoka. Je, niweke vipi labda? Mtume ni mwadilifu, ingekuwa shekhe wa kileo ambia njoo hapa nitakuweka mimi, wewe njoo tu nitakuweka mimi. Mtume ni mwadilifu, basi anaimamisha uso wake chini kama yuko Sayyida Aisha, anamkamata mkono yule mama, anaambia shoga yangu fanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Ndio maana katika tano bora au saba bora wapokezi wa hadithi za Mtume, Sayyida Aisha usimsahau, anaitwa na ulama wa hiya alalima as-siddiqa bintu siddiqa. Alikuwa na elimu kubwa mama Aisha. Hii ikawa sababu ya Mtume kuwa mke zaidi ya mmoja. Siku hizo alivyomwona mwanamke kanuna, alimtuma Saida Aisha, kamuulize mwanamke wa nani, mbona kanuna namna hii? Akamwambia, we shoga, mke wa nani? Una nini mpaka Mtume kanituma nikuulize, unalipi hasa? Akasema, afadhali umekuja, mwambie mimi ni mke wa ndugu yake Uthman bin Mad'un. Huyu bwana tabia zake naharan fi siyaman walailan fil qiyama, mchana kutwa amefunga huyu, usiku kucha qiyamul layl, yani qawaman sawaman. Hakuna ile haja ya mke na mume. Namsogelea mimi, namwambia Uthmani na kuhitaji, ambia mimi nimefunga leo usiku, namsogelea, ambia we hujui tunataka pepo leo, qiyamul layli leo. Basi nafsi yangu inaumia juu ya hili. Wallahi Mtume alimfuata Sayyidina Uthman akamwambia, nani kiigo wako wewe? Akamwambia, anta ya Rasulullah, mimi nakufuata wewe, mimi kiigizo changu ni wewe. Mtume ambia, basi tufuate tunavyofanya. Ambia, nakufuata kweli kweli. Akamuuliza kimaanawia, unanifuata? Naam. Unanifuata kweli? Ambia naam. Hembu niambie, atasuma bin nahar, unajaribu kufunga mchana saumu? Akaambia sio siku moja, siku zote ya Rasulullah. Atakuma billaili, usiku unasali? Ambia sijai kulala huu mwezi wa 5, mimi nasali tu. Mtume akamwambia basi la tafaal, usifanye Uthmani, wewe hujui wewe. Inna libadanika alaika haqqan, huu mwili wako una hisa, una haki yake, baadhi ya muda upumzishe mwili. Wa inna libatnika alaika haqqan, hata ili tumbo lako kuna muda itakiwa lipate chakula. Wa inna lizaujika alaika haqqan wa ata au wa'ti dhi kulli haqqin haqqahu, kila kitu kiweke sehemu yake, acha udaruweshi huo Uthmani huo. Akasema ana atkakum wa akhshakum lillah, mimi mtume wa Mungu ni mcha Mungu sana kuliko nyote na ninamuogopa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu atakayenizidi ucha Mungu. Lakini tizama, aqumu billail usalli wa anam, usiku mimi naamka kuswali, na wakati qiyamu laili kwa mtume kwake imekuwa ni faradhi. Ya ayuhal muzammil qumi laila illa qalilan, yani qalilan, salli billaili, usiku mzima sali, dakika 5 tu ndo upumzike. Na hizo dakika 5 hapotezi mtume. Siku mimi nasali na nina relax, nalala, nafunga na naftari, wa utazawiju nisa, na naoa mke si mmoja, wake wengi. Mambo ndo yanaenda hivyo. Uthman akasema nitachenji gia ya Rasulullah. Kesho mtume akapita sehemu zile zile, anawakuta wanawake wanacheka, lakini yule ndo anacheka zaidi kuliko wote. Mtume naye hajambo, akauliza, hebu kamuulize tena leo anacheka nini huyu? Akaambia leo tabasamu mpaka huku bimili famik, Kwa mdomo mpana, umekuwa mumbasitul wajhi mubtasimun, umekunjuka sura, we unatabasamu, kwani unasmaili hivi? Asema naam, laqad wajadtu ma awjada nisaa kulli, hata nami nimepata kile ambacho wanawake wenzangu wanapata. Sasa Mtume alipofika Quraa al-Ghamimi Ramadhan, akachukua maji akanywa, wengine wakazuia kuendelea kufunga. Mtume akasema hawa wote ni waasi. Mungu anampenda mtu ambaye anatumia zile ofa za Mwenyezi Mungu. Mpaka mwingine akamuuliza Mungu, unaonaje mpenzi wako akakupa zawadi ukaikataa? Asiwe mpenzi wako yoyote akikupa kitu bighairi mas'alatin fakhudhuhu, mtu akikupa kitu bila kuomba basi kipokee kwa mikono miwili, kwa sababu ukikikataa unavunja moyo wake. Ni mpenzi Mwenyezi Mungu katupa hizi zawadi hizi. Akasema hadhihi rukhsa, hizi ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, atakayepokea zawadi hizi fahuwa ahsan, itakuwa ni bora zaidi. Lakini atakayeendelea kufunga fala junaha alaihi, na yeye hana shida. Na mimi kama mtume na kuonesheni, mimi sikushindwa kwamba nimekamata na saumu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa alwisal yaumu biyaum, kuunganisha funga. Mtume amekataza, ila yeye alikuwa akifunga mpaka siku 6 mpaka siku 7. Sayyidina Musa alikuwa akifunga mpaka siku 40 bila kuftari. Masahaba nao wakasema hili na sisi tunaweza. Mtume asema hii ni special, hadhihi amrun khussistu bi, hili ni jambo specific kwangu, hayakuhusuni. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nyie fungeni, mkipata dharura achieni. Wakawa wabishi baadhi ya watu wasema mimi naweza, hata iwe siku 3 naweza. Mtume asema wajitokeze wanaotaka kufunga. Siku ya mwanzo wakafunga, hakuna kwenda kuftari. Siku ya pili wakafunga, kila anayekuja msikitini anatetemeka mpaka miguu, anataka kuegamia ukuta. Mtume sali kawaida. Mwingine akasema na siku ya tatu tena tunafunga. Ambia naam, mwezi usipoandama leo mimi inna lillah, napoteza maisha. Mtume akasema leo mwezi wa Idi usipoandama, kesho mnafunga tena siku ya tatu. Wanatetemeka, wengine wapata na homa. Bahati nzuri mwezi ukaandama. Mwezi ulivyoandama, hiyo furaha yake, la ilaha illallah. Hivi mnajuaga kwamba kuftari kuna furaha, tena kuna furaha ya hali ya juu kweli kweli. Kuftari Ramadhani, ule mwezi ukiandama, kuna furaha kubwa hata kwa sisi Waislamu, japo mwezi tunaupenda, lakini ukisikia leo mwezi umeandama, ni Idi hii, ni sikukuu. Na ndio maana yuko mmoja anasema, alikuwepo shekhe akipita pahala, ni imamu, ni khatibu, anaongoza Idi, akapita sehemu akasikia mwezi umeandama. Sasa kuna dua zake ukiuona mwezi, akawa anautizama uko wapi, akawa haoni uko wapi. Akawepo mtu mmoja mteja wa dawa amelewa, naye anashangilia mwezi, utafikiri kafunga. Shekhe, mwezi ule pale. Shekhe sema anapata tabu, uko wapi mwezi ule pale, wapi ule? Sasa akawa shekhe haoni, inama, unaona lile kuti, mwezi ule, hata shekhe we uoni. Mara shekhe akauona akafurahi. Alivyofurahi akatoa 1000 yake akampa mteja yule, akamwambia Idi shafika, chukua hii na wewe kesho utapata soda. Mteja yule kupewa 1000 akaona ala, kumbe hii ni kazi. Akamwambia shekhe, shekhe, mwezi mwingine ule. Pengine akaja kupewa mwezi mwingine. Masahaba wakawa wanausubiria mwezi kwa furaha, tahamakia ukaandama, walifurahi mno masahaba wa Mtume Muhammad. Mtume akasema, nani yupo mfano wa mimi? Mimi usiku Mwenyezi Mungu ananilisha na ananinywesha, nani atakuwa kama mimi? Kwa hiyo mkiwa mna dhurufu, basi achieni kidogo saumu. Ndugu zangu Waislamu, aya za saumu zikatiririka, tukaambiwa hukumu za mwezi. Kisha hapo katikati Mwenyezi Mungu akasema lengo hataki kututia sisi uzito, anataka kutupa wepesi. Kitu kimoja cha kuondoka nacho, kitu muhimu sana. Ukizisoma aya hizi za saumu, katikati ya aya za saumu yalipenyezwa maneno, ukiyatizama hayahusiani na saumu. Aya zenyewe zinasema hivi: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Baada ya kueleza saumu, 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 Katikati akaingiza maneno hayakutaja saumu, ni aya za maombi. Kisha baada ya hapo akaendelea na aya za saumu, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Na aya hizi mara nyingi zinajirudia ndani ya Qur'an. Ukisoma Suratul Luqman, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Luqmana libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Luqmani kamuhusia mwanawe asifanye shirki. Luqmani akasema kadha wa kadha, lakini alivyoendelea na simulizi ya mzee Luqmani, katikati Mwenyezi Mungu akapenyeza maneno hakuyasema Luqman, ameyasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayk wa ilayya al-masir. Haya maneno kasema Mwenyezi Mungu, si Luqman. Anasema tunamuhusia mwanadamu kuishi vyema na wazee wake wawili, hasa mama yake, kamlea kwa shida, kamnyonyesha miaka miwili, ashukuru wazazi wake na mimi anishukuru, na yeye na wazazi wake kwangu atarejea. Alivyomaliza kueleza habari hiyo, akaendelea na simulizi ya mzee Luqmani. Nini maana yake? Hakusahau Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mungu ni fundi wa tablighi, wa kufikisha message upate ujumbe, yani ni mzuri wa kusimulia simulizi. Ushamjua mzee Luqmani, umeenjoy kusikiliza habari zake, umepata faida gani? Mwenyezi Mungu akapenyeza haya maneno kwamba ujue hii ni ishu ya mtu kumsikiliza mzazi wake, upate ujumbe, lakini ujue lengo la kisa ni nini. Sasa katika hizi aya za Ramadhani, Mwenyezi Mungu alivyotiririka na hukumu za Ramadhani, mgonjwa sijui alokuwa hivi, hafu akapenyeza katikati ya aya hizi aya za maombi. Unajua siri yake iko wapi? Na hii ndio faida ya Ramadhani. Wallahi, ukiikosa hii Ramadhani umekwisha. Lakini nakuhakikishia Ramadhani ya jubu ma kabla. Ramadhani inafuta ufukara uliopita miaka iliyopita. Ramadhani inafuta madhambi yaliyopita, na ishu yenyewe iko hapa. Thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayarudi nyuma hata siku moja. Wallahi wa rabbul Kaaba. Mtu wa mwanzo imamun adil. Ukimwona mtu ana usawa katika uongozi, usisahau kumtaka dua. Mtu wa pili, wastaghith bid'awati almadhlum. Mtume anaambiwa jikinge na dua ya alodhulumiwa, haina pazia hata asiwe Muislamu. La ansurannaka walau baada hin. Mungu asema nitakunusuru mja wangu hata baada ya muda, lakini midamu umedhulumiwa nitakusikiliza. Mtu wa tatu unamjua ni nani? Asaimu hatta yafturu. Ni mimi na wewe tulofunga leo mpaka wakati wa kuftari, dua zetu zinakubaliwa sana. Sisi tuna umaskini mkubwa, na huu umaskini ndo unatutoa katika dini. Misikiti inajengwa haiishi kwa sababu ya ufukara. Unamkuta kijana mzuri wa Kiislamu ana lugha nzuri akipita katika mimbari, lakini unamkuta ni tapeli, anakula sadaka za msikitini kwa sababu ya ufukara. Innal faqru yahdi ila al-kufr, huu umaskini unawatoa watu katika dini. Wangapi unakuta wanawake na mashungi, lakini unakuta anakwenda kutafuta luqmatul aish, tonge la maisha, anakwenda kuziniwa. Hayo yote ni sababu ya ufukara. Mpaka mwanachuoni mmoja asema, wallahi lau kana faqru shakhsan la aktulanna, huu maskini angekuwa mtu fulani, mimi ningemalizana naye, ningemuua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani hakuna hata pahala pamoja ameahidi ufukara. Inna Allaha ya'idukumul maghfira wa rahma, labda Ibilisi, inna shaitana ya'idukumul faqra. Ahadi ya umaskini ni ya Ibilisi. Na ndio maana Mtume miongoni mwa dua akipenda kuziomba, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan, mwisho asema a'udhu bika minal faqr wal kufr. Angalia hata maneno yanafanana, faqr, kufr. Huu fukara tuliokuwa nao ndio maana tunabeti, ndio maana tunacheza kamari, ndio maana tunashindwa kuoa, watu wanazini ovyo ovyo. Sasa Ramadhani hii imekuja, rakaa moja tu, wewe umeswali rakaa 1000, una njaa wewe, umepewa jambo gumu wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hichi ni kipindi cha kuomba dua, kila muda dua inakubaliwa. Lia Mungu akufungulie maisha. Na kuomba maisha wallahi si jambo la dhambi, kwa sababu dua aliyokuwa akipenda kuiomba sana Mtume, Rabbana atina fid dunya hasana, inaanza dunia.
Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua hii anaipenda sana kwa sababu dunia ikikaa vizuri na mambo ya kheri yote yanakaa vizuri. Mtizame Sheikh Uthman Maiko, ana baraka ndogo tu, lakini ana mke zaidi ya mmoja, wala si aibu. Kwa nini aende kuzini ili aweje? Pengine ana Mswahili, pengine ana Msomali, ili iweje mpaka ukazini? Haja imetimilika, ndugu yangu Muislamu. Ukiacha miaka 4 iliyopita, kuna msikiti leo siutaji, muda wangu hauniruhusu. Miaka 4 iliyopita, wallahi wa billah, katika watu waliokuwa wakigombania futari misikitini namba 1 ni mimi. Nilikuwa nafunga sina cha kukifuturu, nilikuwa nakaa na njaa mpaka siku 2. Kila ikija Ramadhani nilikuwa nalia na Mwenyezi Mungu kwa ofa za Ramadhani. Jambo la mwanzo hili, jitahidi kuomba dua, utafungukiwa. La mwisho, nsitwawilishe ndani ya Ramadhani. Ishu ya pili ya kufanya kabla hizi siku hazijaisha, at'imu jai'an, jitahidi sana kulisha mwenye njaa. Yani ndani ya Ramadhani kuna vitu hivi ukivifanya umefanikiwa, ufukara ushakwisha. Unajua ni jambo gani? Nabii Allah Ibrahim, Bwana Mtume alimuuliza Jibril siku moja, kwa nini huyu Mwenyezi Mungu anamuita kipenzi? Akasema liit'amihi ta'am, amekuwa kipenzi kwa sababu ya kulisha kwake watu chakula, kwa sababu ya ukarimu kwa watu. Na wewe ndani ya Ramadhani jitahidi sana ufuturishe watu, uwalishe wenye njaa. Wanasema wa mwanzo wa kuwalisha, jitahidi Ramadhani kabla haijaisha ukae katika maidatu iftar, meza ya chakula pamoja na baba yako na mama yako. Laqmun tadfa'u naqamatun, tonge moja utakalolinyanyua ukaliweka katika kinywa cha mama yako, ukiwa unamtizama kwa jicho la kujiamini, jicho la kutabasamu, jicho la huruma, linazuia nakama ya Mwenyezi Mungu, linamiminisha riziki kubwa sana kwako. Na hata kama amefariki huyu mzazi, usije ukamsahau. Hadithi hasa sahihi, marehemu anakuja mpaka katika milango ya majumba yetu, wanatutilia miezi mitukufu kama hii, wanatulilia, tuwatilie dua. Kwa hiyo mtu amefanya dhulma kubwa, we mtoto wewe, wazazi wako wamekulea kwa shida, kwa tabu kubwa, unashindwa kumtilia mzazi wako dua, Ramadhani inaisha, una kheri gani wewe? Qissatun walidaini, qissatun taktubuha anta wallahi watarwiha auladaka, inna fi'la raddu fi'l. Yoyote asomtilia mzazi wake dua, wallahi akifa hatopata hata mtu mmoja kumkumbuka. Wewe unapishana nao huwaoni, kwa sababu kuna pazia 70 za ghaibu, lakini mzazi wako anakwambia leo nitaadhibiwa, nitilie hata kul wallahu moja tu. Wewe unadhukuru tu nguo zaidi kwa ajili ya mke wangu sijapata. Haya ni makosa makubwa. Walokuwa wamekufa tuatilie dua, bali wazazi wetu wanatuhitaji wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa. Kwa hiyo maadui wa Uislamu wanaijua thamani ya Ramadhani, ndio maana akatuletea mambo haya ya ushoga. Kwa nini wasingealeta hata miezi ya safari huko nyuma? Wanaleta kipindi muhimu kama hiki cha Ramadhani, kuivuruga Ramadhani, kuipola Ramadhani. Lakini Waislamu, na kuombeni na mimi kuiomba nafsi yangu, tukitoka ndani ya Ramadhani hivi tulivyoishi ndani ya Ramadhani, tuishi hivi hivi. Huu ndio mlango wa kufunguliwa maisha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufunge funga iliyokuwa kamili, tutoke ndani ya Ramadhani tukiwa maghfurina aswada asiyaa alqiya Allah. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na jambo la mwisho, kuna kipenzi chetu na kipenzi cha mimi mwenye jina kama mimi, Sheikh Uthman Kaporo, siku ya Aljumaa kama sijakosea, siku ya Jumapili atakuwa na mashindano yake makubwa ya kidunia, itakuwa Diamond Jubilee insha Allah. Mimi nanyi tutie nia kwenda kushuhudia ubora huu wa Qur'an. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hamdan kathiran kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسي، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك عصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.